Na nimeuona mkono wake hata katika familia yangu. Hapo nyuma nilikuwa na ujenzi, lakini namshukuru Mungu nimeshamaliza na nimehamia kwangu. Niko Imara Mawazo. Karibuni sana wapendwa, na wakaribisha.
Kila ambao nibarikiwe kabisa kabisa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Tangaza ushindi. Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda.
Amina.
Nami niko mbele yenu na mbele za Bwana nimesimama kutoa shukrani kwa Mungu kwa mambo aliyotendea kwa mwaka uliopita. Mungu nimemuona katika familia yangu. Nimeishi maisha ya kuhangaika sana mpaka hata sasa, ila namshukuru Mungu. Baba wa familia ana miaka mingi ahudumii familia, na alidiriki kukataa watoto kwa kutamka yeye kwamba hao sio watoto wangu, sitaki. Na akawaambia na yeye mwenyewe, watoto siwataki, waambie na wenzako wote. Walianza kulia, wakaniambia mama, tueleze baba yetu. Nikawaambia baba yenu amebaki Mungu, hakuna mwingine. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, mwezi wa 11 amekuja yeye mwenyewe na anahudumia familia.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Pia napenda kumshukuru Mungu. Nilikutana na simu, ilikuwa ni usiku, imepita kama wiki moja. Simu zilinitafuta sana usiku, lakini nilikuwa nimesinzia. Wengine walitafuta saa 6, wengine saa 7, wakawa wanarusha SMS ndugu na jamaa wa kwenye ukoo na wale tuliotoka familia moja.
Amina.
Nakutana na SMS zinasema amka uombe, tunahangaika na roho ya mauti, na roho ya mauti ile pale ipo nyumbani.
Amina.
Tunakuwa amka uombe. Wamepiga simu au kunipata, wakawa wanarusha SMS. Asubuhi kumekucha, wakaanza kunitafuta. Sasa nilipokuwa nimekutana na SMS nikasema, sasa wanaponitafuta mimi nimekuwa Mungu.
Amina.
Basi nikaingia mwambia Mungu, nikamwambia Mungu, nikamwambia Mungu.
Amina.
Lakini kabla sijaanza kumwambia Mungu, nilikuwa nimejikabidhi kwa Bwana, nilikuwa naombea shida za watu tu, na mtu mmoja wa nyumbani nilitaja. Nilionyeshwa picha ya baba mzazi anacheka nilipoingia kwenye maombi. Nikasema, Mungu, sura inaionyesha ni ya baba au umenionyesha picha gani? Sikuelewi, naomba udhihirisho. Basi nilipoendelea kuomba, iliingia simu akasema, babako ni mgonjwa sana, ni mgonjwa sana. Lakini niliingia kwenye maombi nikaomba, nashukuru sasa hivi amepiga simu, ni mzima wa afya.
Haleluya, haleluya.
Napenda tena kumshukuru Mungu, mtoto wa mdogo wangu naye alikuwa anahangaika kwenda shule, babake ni mwalimu lakini alimkataa, akakataa kumhudumia kabisa. Basi wakapiga simu akaniambia mtoto anataka aondoka aende ovyo, hataki sasa kukaa nyumbani. Sasa mimi nifanyeje dada? Niombee. Kamwambia ni hilo tu, andaa vifaa vya shule na ataenda. Imebaki wiki moja waende wakaripoti chuo. Kamwambia andaa vifaa vya shule, hela itapatikana na shule ataenda. Nikaingia nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba siku ile ya kwanza nikaletewa picha, mtoto amesimama yuko darasani anacheka. Akasema ni hii kweli? Nikamwambia Mungu, sitaki picha za ovyo, nakutaka wewe. Nikaomba. Nilipotoka kuomba, simu iliingia kutoka nyumbani kwa mamangu mzazi, akanielezea. Aliponielezea nikasema asante, nataka nithibitishe kwa mama wa mtoto. Kwa kweli na yeye alipiga simu akasema ilibakia siku moja tu aondoke mtoto, lakini Mungu alifanya miujiza na sasa hivi yuko chuoni. Namshukuru sana Mungu. Na yapo mengi mabaya nimeyapata, yapo mengi niliyoyapata.
Amina.
Kuna watu walijitambulisha kwangu usiku kama watatu, wakawa wanatamka majina yao saa 7 za usiku na kutwa nimekaa naomba.
Tunaomba ushuhuda huo mkuu.
Basi wakawa wanataja majina yao, wengine wakawa wanafyonza tu na kuondoka. Basi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayepambana nao, sio mimi. Barikiwe na Bwana.
Haleluya.
Magharibi kapata ajali tukaanguka. Namshukuru Mungu kwa vile niko mzima, ila niliumia kidogo tu, hilo jino la mbele ikawa limevunjika kidogo na kulegea.
Oh, yes.
Nashukuru Mungu, hapo niliuona mkono wa Mungu. Na pia baba nilimshirikisha tuliposhushwa tumo kwenye gari, nikamshirikisha baba akaniombea. Jina la Bwana libarikiwe. Na baadhi ya wazee wa kanisa ambao tulikuwa na mawasiliano nao tuliwasiliana wakaniombea, kama vile huyo mzee Daudi. Jina la Bwana libarikiwe. Sitakuwa na mengi zaidi.
Amina.